Town. Okay, niko huku naangalia nyumba. Kuna nyumba nimeambiwa ni for Muslims only.
Give me your strength and show me your weakness. We're in this together now. We're in this together now.
Kidogo ukiweka tu ile
Give me your love and tell me your secrets. 'Cause we're in this together now. Yeah, we're in this together now. No, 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 no.
hivi ndio tena kata sio.
I'll keep you safe, I'll give you my everything. Even if we're falling down.
So ndio hivyo ndugu zangu. Hey guys, good morning za asubuhi. Hey guys, good morning. Mambo za asubuhi. So leo starting today's video, by the way, kama ni mgeni katika hii channel, mara yako ya kwanza kuniona, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Kwa video ya leo itakuwa ni out of, no, itakuwa ni vlog since naenda house hunting, naenda kutafuta nyumba. Since kwa sababu tunataka kuhama hapa tulipo. Tuna mpango wa kuhama mwezi ujao. Yes, kwa hiyo naenda kutafuta nyumba leo. Nimeshawahi kuattempt kutafuta nyumba ikawa fail, nikarudi nyumbani disappointed, nikamwambia tu mume wangu tuendelee tu kukaa tu hapa, hapa ni better than huko ni nyumba niliona na bei na prices. This time we are trying this again, tunajaribu tena. Kwa hiyo ndio naenda kuangalia, kutafuta, I hope tutapata. Yes, ili tuweze kuhama tuwe better and kind of bigger place. Kwa sababu yeah, better and bigger place. Okay, one thing tunachoangalia kwenye nyumba, the kitchen. Jiko jamani liwe a little bit zuri, alafu liwe kubwa kidogo. Haya mengine niliyoona before yalikuwa ni madogo, yani madogo. Unaweza kukuta sebule kubwa lakini jiko ni dogo. So at least jiko liwe kubwa kubwa. Yeah, that's what we are looking for. Yeah, ni jiko. Mimi hapa niko ya na vitu vingine pia, but jiko langu number one. So let's go. Nimempigia bodaboda aje nipeleke stage and tuende. Mwambia yako tu hapo hajafika. Thank God. Pia namshukuru Mungu sijafanya chochote kwenye this house. The only thing I did ni kuweka hiyo shelf, na nilikuwa nime nanilio vitu vingi. Nilikuwa tayari, yani sio mwambie, I was about to do a lot, but mafundi tu watatu tofauti wakanizingua, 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 and then I got pregnant. The first trimester was hell. Kwa hiyo everything stopped. Yani kila kitu nilichokuwa nataka nifanye, sijui kupaint, korora, stopped. First trimester was a lot. Okay. First trimester yangu ilikuwa a lot, and I hope I will share huko video nyingine hizo zinazokuja, but for now twende tukatafute nyumba. Okay guys, niko huko nimevaa mask kwa sababu jana kulikuwa kuna maandamano. Kwa hiyo nimefika town napiga chafya, nadhani ni kama dust, sijui ndo tear gas. Kwa hiyo nilikuwa napiga chafya bala town. Okay, niko huko naangalia nyumba. Kuna nyumba nimeambiwa ni for Muslims only. Na shocked. Only Muslims. That's not fair. That's not fair. Hey, this house is pretty. Ngoja niulizie. This is the one bedroom and bed sitter. I want at least a two bedroom, at least two bedroom, like it's one bedroom. Let's gonna go from one bedroom to one bedroom. No. I have a child on the way. Sijui building mlango wake uko wapi?
Even when the sun don't shine, even when the sun don't shine, give me your strength and show me your weakness.
Yani kidogo ukiweka tu ile cook, haiwezekani.
'Cause we're in this together now.
Lakini
You
Alafu unajua leo ni date 4. Kama unahama utakuwa umehama by 5. Si ndio? Siku yaani leo ndo tupate nyumba. Ili tusilipe renti ya kila siku wala tusipate. Hey guys, good morning. This is the day before. Leo ni Friday, Jumapili ndo we are moving out. Na hizi ndo nguo. Naona nguo za kufua. Nguo zote nimetoa mapazia pia. Carpets nitafua kesho. Yeah, carpets nitafua kesho. So this is what we're dealing with today. Washing.
Look out, here she comes, the woman that I love.
Guys, good morning. Nimetoka kufunga vlog nyingine, hope mmeniona hivi. Leo ni siku, tomorrow ndo kuna mpango wa kumove. Tuna mpango wa kuhama. Jana nguo zote zilifuliwa. By the way, nimeamka na crave Fanta orange. Fanta orange sio soda yangu. Sipendeleagi wala nini. But we are craving Fanta orange. And I hope by here nisha announce, I've told you guys kwamba I'm pregnant. This is my belly. We're moving. Kwanza tuongelee jana nilichokula hii. Tuendelee tu kuongea jamani, na njaa. You know I'm pregnant. Na baada hapa nataka nipange nianze ku kwanza ngoja niambie kuhusu house hunting. Nime house hunt mara mbili yani. Different areas. Mara ya kwanza nikarudi nikamwambia my husband, alikuwa ananiambia mimi ndo niende. Nienda na mara kwanza naenda na bodaboda. Kuizunguka. Nikipenda kitu kiko way out of budget. Very out of budget. Kitu ambacho kipo in our budget. Sikipendi. Kitchens. Kitchens. Mimi one thing is kitchen, pili ni yani the surrounding huko nje yani. The kitchen ni ndogo. Yani mtu anaweza kaa ni hapa tu. Na kitchen ni hii tu basi. Hata tena kupika. Mimi nakuwa na most of the time kuna cameras jikoni. Si umeona cameras na hili jiko lina light, ndio maana halina hata zile stand zangu za taa. Inakuwa so hectic kuziweka, especially tena jiko liko dark, means you need light, you need the camera itasimamaje. Nini inakuwa creating content sio fun tena, inakuwa ni kazi. Sitaki. Basi nikarudi nikasema hata tuambaki hapa pa, this thing so big. I'll just renovate it. Before nipate mimba. That's so weird. Before I became pregnant, naomba tutumie Kiingereza hapo. Before I became pregnant, I was on my project ya kurenovate huku. Nilikuwa nishapatana na mafundi watatu tushakwazana, imagine. Ile dude hapo umeiona, shagombana na fundi. Then I got pregnant. First trimester. Nadhani mtakuja kuona zikianza video za pregnancy. Unajua vile kuvurugwa, kwa hiyo nilikuwa nimevurugwa during my first Trimester. Kwa hiyo nikasema everything should stop, just vitu vitaendelea baadaye. That's why, thank God, because now we are moving. So nimeshaongea sana. Tuone tukachukue nguo niziweke zote kwenye kochi. Jana thank God mtu wangu akuja kafua na mapazia, only the carpets ambazo sitaziosha hapa. Yaani hali ya hewa inaonekana nitaziosha nikifika huko. The house that we got, kama nitaonyesheni. The only thing I just love ni the kitchen is big, haina cabinets, but we can work on that. It's in our budget and the surrounding outside, the neighborhood, it's good. Vitu vingine ambavyo sivipendi, it's green, the house is green. I can paint. And kitchen kama nilivyowaambia hamna cupboards. We can put that, we can fix. Tanzania karibia all the houses nimekaa hakuna kitchen, iko open tu, wewe mwenyewe ndio unaifanya, unai time taratibu nitaitengeneza. And what else? Bas, have a nice nje. Kwa hiyo it's okay. I don't know. I think itakuwa hectic yani. Nitaonyesha. Nikikumbuka nitaonyesha tu, lakini mtaiona. Si mnatembea huko ndani, mtakuwa mnaiona. Guys, kama mnavyoona hizi kamba zote huko, hizi zote ni nguo zetu zote. Kwa hiyo na naona zingine hazijakauka. So na dalili ngoja umeona huku juu, do you see? Kama kunaonekana kama kutanyesha, ama kunataka kunyesha, so ya nitoe tu hizi nguo ambazo zimenanio zimekauka, nitadili nazo kwanza hizi ambazo zimekauka, naanua kwanza hizi ambazo zimekauka. Please, jua litoke tu, na jua likitoka tu nakuwaga kali, jua likitoka tu zinakauka hizi ambazo za mataulo nini, yale mafuta mazito mazito ndio hayajakauka.
Look out, here she comes, the woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel, because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls, or at least I try to be. 'Cause I hope that I'm not showing how I feel for her, but she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us,
I'm back nje. Natafuta mashangazi kaja, mashangazi kaja, mengine yamechanika.
just the two of us. But I know I have to try, try to let her go, because she won't be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's giving me these feelings that I've never felt before. But she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. She will never know, na na.
Hii ndio tena kaza sio yake, ndo alianika zote.
Never know, na na.
Alikuwa anajua mimi ndo sianika.
She will never know, na na. Never know, na na. She'll never know. It's like she stole my heart without knowing she did. But I guess that it will pass. Yeah, I can't be the only one who got lost inside the blue of those eyes. I've gotta let her go. I know it won't be easy.
I watch her when she walks. She's giving me these feelings that I never felt before. But she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to.
Right now you know there is no an Ika vlog bila cooking segment. Ndio nasikia njaa. Kwa nimeamua nije kutoka nikaange ndizi. I'm thinking, should I do kachumbari? Takataka tu nyanya. Yes, I'm napika ndizi kama mnavyoona hapo. Nakaanga ndizi. And then huku nakaribia kumaliza kwenye kuweka vitu. Nikishakula napumzika kidogo, nitaenda kuanua nguo zilizobaki niziweke. Ibaki itakuwa imebaki vitu vichache tu. Jiko sasa, jiko. Sema na mashangazi kaje mawili kule ambayo ana nguo ambazo zingine nataka nimeshatenga. Yaani hapa mimi sina nguo nyingi. Mimi kuja, yani nimekuja kuna nguo ambazo yani sina maki, nilisha declutter nipo kwa Tabora. Kwa hiyo sina nguo. Mwenye nguo nyingi ambazo hata zingine havai, yani ni my husband. Kwa hiyo nimeanza kutenga nguo ambazo hazivai. Nguo kuanzia zingine za chuo naziona. Kwa hiyo nimeanza kuzitenga, nimezitenga, nimezitenga ili akija mwenyewe. Napenda hiyo kuna nini vitu vyake. Ili akija mwenyewe nimwambie hivi vitu tunapeka huko. Kwa nini tunaanza kuondoka na nanilio? Vitu vingine ni vya kugawa. Kwa hiyo that's what I'm doing. Kwa hiyo sasa hivi vitu vyake ndo vingi. Yaani yeye ndo ana nguo kuliko mimi na hazivai. Zingine zimeshamruka hivyo. Kwa hiyo nataka nichukue hizi nanilio, kuna nanilio na vitu ambavyo havina muhimu vingi ambavyo yani clutter tu. So what I'm going to do, nikimaliza niko na hiyo shangazi kaja ili nipate space. Nianze kupanga sasa nguo ambazo na shangazi kaja moja ambayo ina nguo zangu nyingi, nianze sasa kupanga na kuwrap vyombo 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 kwenye hiyo nanilio. Maboksi yote nilitupa. Thank God niliacha box ya mixer. Lakini mengine yote nilitupa. Pray for me guys. Pray for me. Mpaka sasa hivi my husband hajaniambia chochote kuhusu kama tunahama kesho. Kama hatuhami kesho, then tunahama Jumatatu. I'm praying God iwe Jumatatu ili kesho nipate time tena ya kumalizia. Lakini vitu vidogo dogo vyote vya huku sebuleni nimeshavipaki. Ya, ngoja. Sorry, ile carpet hapa chini. Nalisahau. Kuna vitu unajua vile vidogo vingine unavisahau sahau. Je, nipitishie maji niende nikalianike. Jua ni kali sasa hivi. Alafu nitakuja kuvinanileo, see you baadaye.
Look out, here she comes, the woman that I love. It's too bad she'll never know.
Hey guys, we are not moving.
I can't tell how I feel, 'cause she has
Hatuhami tena. We are here to stay after all the heka heka.
I'm a ghost in
Guys, I'm mad. But
or at least I try to be.
ni muda since I was mad. Nimeenda mpaka nimeoga.
'Cause I'm not showing
Now I think I'm good. But I was so mad. I was
how I feel so
hatuhami tena.
Got this picture in my mind.
Sasa sijui niwaambie nije.
It's just the two of us, just the two of
Yeah, it's simple. We'll still be here, I think, until next year. I'm tired, so to next year. Sitaki tena, yani mpaka hii kitu initoke.
Because she won't listen when she talks.
Okay, leo je niwaambieni kilichotokea.
I watch her when she walks.
Today is Monday na ni tarehe 1.
She's giving me these feelings that I never
So, nimempigia, mume wangu amenipigia, akaniambia je, mpigie landlord.
but she
In such yule sio landlord, labda ni mke wake ama ni, lakini sio pia caretaker.
She's with somebody else, and I will have to let her go.
Ni mke wa landlord. Mke wa mwenye nyumba, yani mpigie mwambie akupe pay bill number ili tuweze kulipia. Okay? Haya, sawa. Mimi Nikampigia, nikamwambia habari salama, naomba pay bill number.
It's like she stole my heart
Ningekuwa na menya ndizi na njaa.
without knowing she did. But I guess that it will pass.
Je, yuko kula jamani.
Yeah, I can't be the only one who got lost inside the blue of those eyes.
Akasema hapana, haiwezekani. Nimetoa ndizi wakati hapa naona kuna kiporo cha jana usiku.
I've gotta let her go.
I'm cooking.
Easy.
I'm cooking.
I wanna hold her close,
Takula hiki kiporo cha jana usiku. Okay?
but I have to try.
Nikakata simu tena, nikaenda nikamwambia mume wangu. Mume wangu akasema basi tutahamia next month. Yaani simple tu yeye ananiambia. Mimi niko yani I was hot. Yeye ananiambia tu simple, tutahamia next month. Basi tutahamia mwezi ujao. Nikamwambia tunahamiaje mwezi ujao? Mimi nitaanza ku unpack. Nianze ku unpack kweli? Tunahamia mwezi ujao unaniambia tunahamia? Hapana. Mimi sihamii mwezi ujao. Mimi nikampigia tena yule mama. Sema anapokea. Nikampigia nikamwambia sasa okay, tukisubiri mpaka mwezi mwingine mtakuwa mmemaliza. Mimi siwezi kujua. Hiyo red flag sasa. Huyo mtu either ni kwa sababu ya mimba, hataki watoto dogo. Na kulikuwa kuna watoto pale wanacheza wengi wa wapangaji wengine. Sasa labda mtoto mchanga, mimi sielewi, ama mbili ameshapata mtu amemlipa hela. Lakini mimi nimeongea naye Jumamosi, yani tumeshinda jana Jumapili. Jumamosi nimempigia kwa sababu nikamwambia je, tutakutumia hela Jumatatu. Basi nikamwambia nitakutumia hela Jumatatu. Umeona, nikamwambia usipeana, na yeye mwenyewe aliniona kabisa niko mjamzito, kwa hiyo ananijua kabisa. Akasema ni wewe umekuja mjamzito, akaniambia kabisa, akaniambiaje ile Jumamosi. Kumbuka nilipoenda kwenye nyumba sikumpata, yani nimpata dada wake. Kwa hiyo nadhani dada yake ndio alimwambia kwamba she's pregnant, ni mjamzito. Kwa hiyo akaniambiaje, ni wewe una mimba? Nikamwambia ndio. Akaniambia this way wanatumia sana jina ile bwanako. Bwanako ndio yule alikuja, nikamwambia ndio. Akasema taarifa ya Ijumaa ndio. Kwa hiyo alikuwa yani both of us alikuwa anatujua. Akaniambia nyumba ina baridi lakini kwa ajili ya mtoto mdogo. Nikamwambia don't worry. Nikamwambia usihofu, nyumba ina baridi. Mimi mwanangu atakuwa na damu ya Kilimanjaro. Inapita mlima, watu tunaomba tuangalia mlima pale. It can't. Yaani ndio na baridi, it's baridi, but haizi nifanya nikasema kwamba huyu mtoto hawezi kuzaliwa hapo kwa sababu kuna baridi, nyumba ina baridi. No. Jumamosi ndo aliniambia masuala ya hivyo kwamba kuna baridi, mtoto mdogo. Juma leo naambiwa kwamba nyumba haiwezekani kuingia. Na sasa siwezi kwenda, nimechoka. Kwanza right now I'm tired. Naona hapa naongea na payuka, mkina naona yuko fit. Nachoka. Nimechoka. Siwezi kwenda, natamani yani siwezi kwenda kutafuta nyumba tena. Kutafuta nyumba ni hectic, and the hecticness ya nyumba kutafuta Nairobi. Sio kama nyumba hamna, nyumba ziko hivi. Tatizo si unatafuta nyumba in your budget na nyumba ambayo unaitaka wewe, labda kitchen, wewe una prefer kitchen hivi ama jiko, ama unataka balcony, ama unaangalia mazingira ya nje labda hivyo. Kuna vitu hivyo unaoviangalia, lakini nyumba ndio zipo. Lakini ni budget na kitu unachotaka. Na sasa ukishapata kitu unachotaka in your budget unakuwa hivyo. Maana mimi nishaenda house hunting mara mbili na kote nikachoka. Yaani hii yenyewe hii ni mume wangu kaipata tu, sio hata mimi. Kwa hiyo guys, nimepata hasira. Nikaja nikasema huyo mtu ni kwamba tu hataki huyu mtoto, ama mume wangu anasema ameshampa mtu hiyo nyumba, ameshachukua hela kwa mtu mwingine. Maana nimempa option, imagine nimempa option ya mimi kusubiri mwezi mmoja, niongee na landlord wangu huku nisubiri mwezi mmoja. Nimempa hiyo option. Kasema akakataa hiyo option. Kasema So hatuna nyumba na nimechoka. Kwa hiyo nimechobaki hapa, nimempigia my sister Sarah. Nimelalamika. Maana naona mume wangu yani yuko calm. This just calm. Nimelalamika. Nimelalamika.
Anyways, nikampigia my best friend. Yani kama ni saa moja naongea kwenye simu, tumeongea. Nimeanza nimempigia my best friend Sheila, nimelalamika kama lisali moja. And now I feel good. Make sure you have people to talk to. Now I feel good. Yani msinione hivi, nilikuwa I was hot. Nikatoka hapo nikaenda zangu kuoga. Nikarudi nikasema ngoja niwaambieni nifunge hii video hapa. Kwa hiyo nikasema basi it's okay. It's okay. Anajua mwenyewe saa nyingine pia it's God. Unajua kuna vitu vingine ni Mungu. It's just maybe it's God. Kwa sababu kama yeye labda yeye ana sababu yake, labda hataki watoto ama watoto wachanga wataki kwenye nyumba yake, cause it doesn't make sense. Yaani hata wewe kama unanijali kiasi gani uniambie nyumba ina baridi mtoto. Nairobi nyumba zote especially ukiwa down ile ground floor kuna baridi. I know what I'm getting into. You see. So ndo hivyo ndugu zanguni. Nimekosa nyumba, nimeshapaki, nimechoka na kuunpack pia kutachukua mwezi. Kutachukua mwezi. Kurudisha jiko kama ilivyokuwa kutachukua mwezi. But it's okay kwa sababu it's okay. Nimekuja tu nikasema saa nyingine ni Mungu. It's God. Kwa sababu kama yeye hataki, sio kama umeingia kwenye nyumba ya mtu yeye atakaa na watoto wadogo, ushangae mtoto analia kila siku ama mtoto anaumwa. Na yeye kama yeye ana imani zake na mimi I just believe in mine. Kama you just don't want the baby, kama you don't want my child, poa fresh. Nianze kukimbizana mimi na mtoto hospitali kila siku. Fine. If it's the baby, though mimi ndo I think it's the baby because tangia ile Jumamosi akaniambia ile mambo ya baridi kwenye nyumba yake kisa mtoto. Who does that? Who landlord gani? Tena hata sio landlord, wewe tu huko uniambie hivyo. Unanijali sana mimi mtoto wako. Anyways, maybe you care. But we'll be here again with my child. Nikamwambia tutatafuta tena, nikasema hata sitafuti tena hapa. Na mtoto mdogo mimi naanzaje kutafuta nyumba tena? Mimi sitafuti nyumba, tutakaa hapa mpaka pale nitakapokuwa na mwemko. Nilikuwa nishamwaga mpaka mamangu wa kufua. Basi namwambia vitu gani? Yaani huku nilikuwa nishaaga. Anacheka. Nikamwambia niacha tu na majonzi. Hey, you guys, nacheka but I'm in pain. Mimi nikafanya mambo yangu mengine sasa. Ni yale, yani ningejua jana usiku hata nisingepaki. Jana usiku nilipaki na kuambia nyie. You people, you people. I'm in so much pain. Huyu mtu kanionyesha Yeah, ndo hivyo. So we won't be moving this year. Sidhani tena kama it's going to happen. No, sitajiandaa tena mental kwa lolote. I'll just be here mpaka siku najifungua. Maybe next year. Tumsubiri mpaka my baby akishachangamka. Akishachangamka labda ndio tutakuwa na huo mwemko. Maybe, I don't know. I don't know. Oh, my husband apate tena nyumba. Mimi going out chup chup for house? No. Bye. See you, bye.